From matters education, let's move to something different. Kenya is a multi-ethnic nation hosting many tribes which do uphold different cultures. In the western part of Kenya, under the Luhya tribe, a sub-tribe by the name Abatachoni believe in sending off their departed ones in a special way, especially if one was an elder or a prominent person. This was the final send-off for Mzee Richard Wanyonyi Namisi, a respectable elder from the Bangachi clan in the Tachoni community. The stature and the respect he commanded in the community called for a special way of burial for his body. Unlike in many Luhya sub-tribes where an elder is buried seated as a sign of respect, the Tachoni do it slightly different. They wrap the body in a cow skin.
Ya ngozi inaonyesha huyu mtu alikuwa kiongozi wa watu, tena ametimiza kimila ya Watachoni ama ya Wangachi. Kama hajatimiza hawezi fanyiwa hivyo.
The reason behind this practice is meant to connect the living and the dead.
Ukiwa mwanaume lazima utairi, alafu uoe, alafu ufanye sherehe ya kupanda hii miti. Ndipo wakati umekufa vile amekufa namna hii, watu wanasherekea kufuatana na utamaduni vile umetimiza.
But for one to be accorded this kind of send-off, it doesn't come cheap. It is mandatory that he gets circumcised before he gets married, then plants the traditional mugumo tree in his homestead, not forgetting that one should also own a big herd of cattle. The body of the deceased is brought out of the coffin, wrapped into a cow's skin before it is lowered into the grave. The coffin is then broken into pieces which are placed next to the body. Women and children are not to be present.
Yenye haijarukia kike ndume paranoti, alafu hiyo ndio inatolewa ngozi. Hiyo ngozi kama mmechimba kabrini, ndio inatandikwa chini, alafu kipande kingine wanafunika juu, na hiyo nyasi yenye wanafunika hiyo inaonyesha hiyo ng'ombe ilikuwa inakula nyasi.
To many, this tradition seems strange, especially those who are not indigenously from the Luhya community. Betty Maoko is one of them, though to her, this is rich African culture that should be upheld.
Ya kwanza kuona culture kama hii, na tumefurahia sana kuona wazee kwa watoto kwa wamama wakikatika, sana sana hiyo sehemu ya ng'ombe kwenda juu ya kaburi ikishikwa, ni kitu mzuri sana.
The devolved units are not ignorant of this cultural practice. In fact, they are looking for means to capitalize on these traditions.
Leo tuko kwa mzee Richard Namisi ambaye alituacha kaenda, tunasherehekea mazishi yake, na kulingana na kikwetu kama Tachoni, Mtachoni mkubwa akikufa anastahili kusikwa kama mzee wa yule ambaye anaongoza wengine, wazee wengine.
The world is quickly changing and the mighty wave of westernization is sweeping across the continent of Africa. But deep within, Kenyans are making every effort to preserve the positive cultural practices that for ages have shaped our civilization. Noah Kipkemboi, KUTV.